Wanatafuta mchawi wa maisha yake wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Unaanza kusema inawezekana mama ndio baba ndio anasababisha mikosi, sijui nani anasababisha mikosi. Mikosi unayo mwenyewe, unaenda kutafuta watu. Pesa nikipata zinatoweka tu. Yaani wewe ukawe na malaya watano bado hela zikae. Unaamka asubuhi huyu anataka za saruni, unaamka asubuhi huyu anataka za nyumba, unaamka asubuhi huyu anataka mtaji wa duka, unaamka wote hao hapo hapo. Utakuwa na pesa gani zitakazokaa? Usitafute mchawi. Usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe na tabia zako. Acha kuwachafua wazee wa watu, walishakulea tayari. Acha kuchafua si babu waliokufa. Mizimu ya mababu ndio inafikira. Wewe ndio mwenyewe, ndio mzimu mwenyewe ambaye hujatulia. Unatafuta mizimu ya wazee. Nafikiri ndio imefanya nisifanikiwe. Yaani hukai kufanya evaluation ya maisha yako ya kiroho yakoje. Huo muda huna, una muda wa kutafuta mizimu ya mababu. Kwa nini usikae chumbani kwako uwe mhubiri mwenyewe? Yaani siku hiyo uwe ndio preacher. Useme hivi maisha ya Wakristo wanayopaswa kuishi ni kama haya? Hivi maisha nayoishi ndio yenyewe? Maombi sina, ibada imekufa pale nyumbani. Yaani huna ibada kabisa, huna maombi kabisa. Alafu nategemea nguvu za Mungu ziwe juu yako. Nguvu za Mungu zina network yake. Huwezi kuondoka kwenye network ya Safaricom utegemee bado utapiga simu. Kwa hiyo sema umoja ndani ya familia, tunamaanisha kwamba mnapokaa pamoja kwa umoja ni rahisi kuyafikia mafanikio yenu. Usikubali shetani aanze kukutenganisha na ndugu zako. Unaanza kujenga chuki tu, mdogo wangu huyu simtaki, huyu si nani simtaki, huyu si nani simtaki. Huyu nafikiri ndio ananisababisha mikosi. Huyu ndio nafikiri si nyota yake ni mbaya. Nyota ya mke wangu haiko vizuri. Hasa kama ya kwako inang'aa, si ing'alishe isafishe na ya huyu. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unatumia nyota ya mwenzako, kwa hiyo wewe huna. Hasa kama wewe Mungu yuko ndani yako, giza linakutawalaje? Kama kweli una Mungu hapo ndani, kwa nini hao wanapata nafasi ya kuharibu maisha yako? Alafu ukija kanisani, Simba wa Yuda anaunguruma, wakati kule anashindwa kuunguruma. Yaani Simba wa Yuda anaungurumia kanisani. Mimi hii nyumba siwezi kuisha. Kwa nini? Hii nyumba naona maruerue. Hii nyumba nafikiri imezinduka, tunaheshimu mwana wa Mungu. Tulitegemea wachawi wakukimbie, wewe ndio unafyatua mbio. Alafu unakuja kanisani unasema Mungu ni muweza, Mungu hawezi kushindwa na lolote, wakati ulishakimbia kwenye fret. Unatupa mashaka na wokovu ulionao. Unatupa mashaka kwamba yawezekana hujaokoka bado, umeshika dini. Unajua dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Dini ni mipango ya watu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Mtu aliyeokoka na Kristo, aliokolewa na Kristo, Biblia inasema amefanyika mwana wa Mungu. Yeye ni mboni ya jicho la baba yake. Mahali popote alipo, weza wa Bwana uko juu yake. Jicho la Bwana linamtazama. Mungu yuko tayari kutenda miujiza kupitia yeye, maana yeye kuna connection na Mungu. Lakini watu wa dini wao wako tayari kutimiza matakwa ya dini. Ndio maana ni rahisi kuwa mshiriki wa kokonyo, lakini kuna shughuli kuwa mshiriki wa Yesu Kristo. Kwa sababu kokonyo unaweza kumblind tu, kamtunza tunza na vibahasha huko juu ofisini, kamletea visuti suti vinini, kamlipia watoto wake ada, ukampaka akachanganyikiwa, akatamani atafute na kitabu cha risiti ya kuandikia wanaotakiwa kwenda mbinguni, akupe cheti.
Kwamba kwa unavyonituza hivi, ngoja nikuandikie na barua, ukifika kwa Yesu umuonyeshe, nimwambie huyu nilishamruhusu aingie na mbinguni. Anaweza kashawishika akakupa na kacheo kanisani. Anaweza akashawishika, yani akakuona ni mtu wa maana kwa sababu kuna vitu naenda. Lakini yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye hawezi kuwa blinded na kitu chochote, hawezi kupokea rushwa, hawezi kudanganywa na mtu. Yeye anaangalia moyo wa ndani. Ndio maana jana nimekwambia hata nikihubiri moto ushuke, kama sina connection na yeye, hii ni makelele matupu yanayovusha wengine kwenda mbinguni, alafu mimi nikataliwe. Ndio maana tulikwambia usijifiche kwenye kipawa. Unaweza ukawa kitu kinachotumika wakati wewe mwenyewe. Amen. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifiche kwenye chochote. Tafuta connection yako na Mungu. Ndio maana Paulo akawa anajihami kila wakati, nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa, nisije. Alijua hasara ya kufanyika daraja, unakuwa bridge, watu wanavuka hapo, wewe unasubiri mafuriko yanakusomba, yanaondoka na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie be careful. Ndio maana usijikombe kombe kwa watu nao sali nao kwamba wakuone wa maana, wakati ukweli unao moyoni. Moyo wako unaongea, moyo wako unakuambia ukweli. Ndio maana Mungu aliweka kitu kinaitwa dhamiri. Yes, ameiweka hiyo kwa makusudi, kwa maana ya kwamba kuna wengine watakosa Roho Mtakatifu, basi hiyo imsaidie. Ile ndiyo haijawahi kudanganya mtu. Hata hivi nahubiri hapa, inakwambia tu kwamba yote anayosema mchungaji ni wewe. Anasema, yani dhamiri inasema da, yani mchungaji utafikiri amekuona, yani amenyoka na wewe tu. Unajaribu kujichekesha, unajaribu kufanyaje, dhamiri inasema hamna, unajikaza tu, ni wewe. Wapendwa, wanajaribu kusema haleluya, dhamiri yako inasema mungenijua mimi, mungenisalimia tu yo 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 yo. Kwa sababu nilikwambia kuna vitu vitatu, mashahidi watatu ambao hawajawahi kumdanganya mwanadamu. Shahidi wa kwanza ni Mungu. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Popote. Ndio maana Adamu yalimshinda, anaenda kujificha kwenye miti aliyopanda Mungu mwenyewe. Sasa Mungu hata wakati anamuita alikuwa anatumia ufahamu wake kama mwanadamu, ili asije akashuka hapo hapo paka maradi akazimia. Kwa hiyo akaanzia mbali, Adamu. Lakini Adamu anashangaa, mbona sauti inakuja huku huku kwenye kichaka? Adamu uko wapi? Sasa kama kweli angekuwa hajaniona, mbona anasema uko wapi alafu anafuata? Sauti inakuja huku huku. Sasa mke wangu ametuona. Tujitokeze tu, tujisalimishe. Tuko hapa. Mungu huwezi kujificha kamwe. Kila unachokifanya unakifanya kwenye kiganja chake. Kila kitu anakifahamu. Hata kwamba wewe ni mchawi, ni mshirikina, wewe ni malaya, wewe ni nani, wewe ni mwizi, wewe anakufahamu sana. Saa nyingine amekuacha kwa sababu anajua semina zinaendelea, kuna siku utatengenezwa. Atakuja kichaa mmoja kuhubiria bila aibu, akulipue mambo yako, ukae sawa, upone. Ndio maana mpaka leo unaishi. Kuna watu wengine ilikuwa muondoke mwaka jana, hata tungeangalia kwenye kalenda ya Mungu umevusha tarehe. Lakini huenda Mungu angesema no, huyu mimi sifurahii kifo chake mwenye dhambi. Ndio maana niliona huyu aje akutane na semina ya Mgogo inakuja imtengeneze. Mungu kamwe huwezi kujificha mbele yake. Lakini yuko shahidi wa pili, Shetani. Shetani anakufahamu sana.
Ndio maana saa nyingine wachungaji anasema nina kanisa lina watu 2000. Shetani anasema mawe, anahesabia na wakwangu. Kuna wakwangu wanakuja wanakwenda mle kusikiliza muziki, wanakwenda kusikiliza nini, ni wakwangu. Na nimewaambia kwa kuwa mnakalia viti watoe na sadaka, wafanye nini, lakini hao ni wakwangu. Ndio maana hata wakitoka kanisani one way bar, one way kwenye maloji, one way kwa wenye waganga wa kienyeji, one way, maana wale ni waibilisi, hata shetani anawajua hawa ni wakwangu. Sasa wewe unasema na watu 2000 anakushangaa. Sasa mchungaji, rudia hesabu. Mbona unahesabu na wakwangu? Anajua. Ndio maana kuna watu sisi tunasema huyu ni malaya. Shetani anasema mnamsingizia tu. Mjanja mjanja tu, lakini sio malaya. Sasa huyu anajitunza. Shetani anasema oh, huyu hata neno la kukataa hana. Ukisema nako anamalizia penda. Yaani yeye ni kama matatu, hakatai, wenye viatu wasio na viatu waingie tu. Lakini sisi tunakuona mstaarabu, amana. Si ndio maana mpaka ukaolewa moyoni ukawa unasema mume wangu angenijua mimi ni mwana kijiji, mimi ni somba somba cha wote. Sante Bishop. Yaani usingekubali. Kama Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Lakini shahidi wa tatu ambaye na yeye hajawahi kukosea ni wewe mwenyewe. Hivi umewahi kukosea kuhusu wewe? Unajifahamu? Ndio maana ukitoka kula makande githeri, huwezi kushika stiki kwamba nimekula pilau. Tumbo lako litasema ushindwe kabisa. Pilau wakati nimetunza magitheri yako humu ndani. Huwezi kwenda kuegamia gari la mtu alafu unaongea na simu ili watu wafikirie la kwako. Dhamiri yako, moyo wako utakwambia ondoka kwenye gari la watu. Kwenye naro wakisema wameibiwa kitu, shauri yako, ondoka. Lakini unajidai. Si unajua wako watu kule mjini Nairobi, unakuta ameshika simu kubwa, ameegamia gari la mtu. Yuko ya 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 ya. Unafikiri gari lake. Huwezi kuidanganya nafsi yako. Wewe ni shahidi mwaminifu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi anasema siku ya mwisho kuna watu kabla hajatumbukia, kabla hajaingia hukumuni, Biblia inasema watasema ubarikiwe Mungu, wewe ni hakimu wa haki. Kwa nini watamwambia Mungu ni hakimu wa haki? Kwa sababu maisha yao waliyajua. Kwa hiyo pointi yangu usiku wa leo, usitafute mchawi wa, jifanyie evaluation mwenyewe maisha yako ya kiroho. Usivunje umoja ndani ya familia kwa kutafuta wabaya wakati wewe mwenyewe ndio source. Shetani asikublind kwamba uwe kipofu wa kutokuona mapungufu yako yanayoharibu umoja ndani ya familia. Kwa fika mahali hebu jifanyie tathmini mwenyewe, jievaluate mwenyewe kwamba hivi haya maisha yangu kweli yanafanya umoja ndani ya familia ujengwe au mimi ndio nasambaratisha familia? Kwa sababu kuna watoto mmesambaratisha mpaka baba zenu na mama zenu. Mtoto wanasema da, vita inainuka mle ndani kwa sababu yako mtoto. Kule kwetu kuna mzee mmoja, siku moja tupo kwenye semina, nikamkuta ameshika bahasha kubwa, envelope ile kubwa. Namuuliza, baba, umeweka nini humo? Anasema nimeweka hati ya nyumba. Akasema hapana. Yaani wauze nyumba wagawane hela. Mama yao alifariki, wanasema mama alifariki, haiwezekani wewe utawale humo ndani kwenye nyumba mliojenga na mama. Tena mabinti wawili walio sisi hivi hawa wanaweka umoja ndani ya familia kweli? Sasa nyie kutafuta vya kwenu. Ndio maana siku zote nawaambiaga, kama umeanza kuwa mtu mzuri kununua mashamba, usikodolee ya wazazi wako kwamba wakifa mimi ndio narithi, wakifa.
Haya, mlio na miaka kuanzia 30 na kuendelea, punga mikono. Una ploti somewhere? Au unaombea wazazi wafe ukachukue? Kuna kijana mmoja alikuwa anasema, yani mimi siwezi kununua. Unajua pale kwa mzee, wana Kiswahili cha mitaani wanasema pale kwa dingi kuna maeneo ya kutosha. Kwa mfano ikitokea dingi akarest in peace, kwa mimi ndio na sasa nashangaa baba lake ndio lina afya, akasema ila kinachonikatisha tamaa baba, yani haonyeshi dalili ya kwamba atakufa kesho wala kesho kutwa. Ndio hao wanakuja hata mpaka makanisani kutafuta maombi baba aondoke. Unakazana, mtu amekazana tu, achukua, achukue baba, achukua baba. Unasema achukue kitu gani? Kumbe roho ya baba yake achukue aondoke nayo ili akarithi mashamba. Unageuka kuwa mshirikina. Na maombi ya watu kuombeana kufa siku hizi yamekuwa mengi mno. Mama mwingine naye akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee. Niombe nini? Akasema uombe maombi magumu. Maombi magumu ndio kitu gani? Akasema uombe maombi magumu kuhusu mume wangu. Ah, kwamba afanikiwe sana. Hapana, maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Akasema wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Sasa kwa mateso nayopata kutoka kwa mume wangu, yani hata ukimwangalia sio wa kufa kesho wala kesho kutwa, ana afya kamili. Kwa hiyo omba arrest in peace. Nikamwambia mama, samahani, mimi imani yangu sio kubwa sana. Mimi Mungu huwa anajibu nikiwaombea walio karibu. Walio mbali, imani yangu sio kubwa sana. Labda mabishop hawa wanaweza kuwaombea walio mbali. Mimi wa karibu ndio Mungu anashuka hapo hapo. Na kwa kuwa Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na we umesema upo kwenye tabu, unateseka. Sasa unaonaje nikuwekee wewe mikono ndiye urest in peace, upate kupumzika baada ya tabu zako? Akasema hey, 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 hiyo hapana, hiyo hapana. Yaani anataka nimuombee mwenzake afe, yeye aendelee kula. Sasa ndio mnaanza kuelewa kwa nini nafundisha somo la umoja ndani ya familia. Kuna watu wanaombeana mabaya. Yaani mwenzake anasafiri, anakaa kwenye maombi anasema, Mungu, hivi ajali ziko wapi? Si mlisikia yule ambaye alipata ajali, alafu wenzake wakafa, alafu familia za wale waliokufa wakalipwa na shirika, alafu yeye akatoka salama, alafu mke wake akaanza kumwambia, yani ulikaa maeneo gani mpaka ukatoka salama? Yani unaona tumekosa hela hivi hivi, tunakosa hela. Alafu ni mke wako anakuambia, utasemaje mtumishi? Unafika mahali unaanza kusema, Yesu, chukua roho yangu ukae nayo, kwa sababu nikikaa nayo mimi siwezi kuishi na huyu mama huyu. Ili niishi naye, shikilia roho yangu mikononi mwako naiweka. Yaani mtu anakuombea ufe. Dunia hii. Ndio maana tunaomba umoja ndani ya familia, kwamba kila mmoja awe anamuombea mwenzake. Ni kweli kuna wengine wanauzi, ni kweli kuna wengine wanakwaza, ni kweli kuna wengine wanafika mahali unawaza vibaya, lakini wasikufikishe mahali pa kuomba mwenzako afe. Unamwomba mwenzako afe. Yaani anaumwa, unakazana tu, baba tenda muujiza, tenda muujiza. Muujiza unaosema ni wa arrest in peace. Akiinuka unasema, hey, kuna watu wana roho ya paka. Hey. Nilijua naondoka lakini haondoki. Kwa taarifa yako utaondoka wewe. Umoja ndani ya familia. Ndio maana nimekaza wiki hii umoja ndani ya familia. Ione thamani ya mwenzako, ione thamani ya mke wako, ione thamani ya watoto wako, ione thamani ya wazazi wako, ione thamani yao. Hao ni watu muhimu mno. Yaani maisha yako yakiwa magumu, usikimbilie tu wazazi hawajanibariki, wazazi sio hawajafanya nini, wazazi sio wana. Wewe hujaona watoto wenzako ambao wazazi wao ni maskini wa kutupwa, alafu wao wakakomaa na maisha wanarudi kuwasaidia wazazi wao.
Hujaona watu ambao ni walikuwa wadogo, Mungu akawainua, walipokomaa wakakomaa na Mungu, Mungu akawabariki, wakasaidia wazazi, ndugu zao na nini na nini. Sasa umekaa tu hapo unalaumu watu tu, unalaumu watu tu. Mwingine anasema unajua, hey, wazazi wangu hawakunisomesha, mimi ndio nawalaumu sana. Ulipopata akili kwa nini kujisomesha? Hujui kama kuna elimu za watu wazima? Mimi nilianza kujiendeleza, nimeoa na mke na watoto. Si ndio Bishop, kuna elimu za watu wazima. Nilianza kusoma, tuna elimu fulani ambayo unajisomesha miaka wa kwanza, miaka ile wa kwanza unafanya kidato cha kwanza na cha pili. Mwaka wa pili cha tatu na cha nne. Ukifaulu hapo unaenda 5 na 6. Unaenda hapo degree. Hasa mimi mpaka leo nina degree sio ambayo ina background nzuri. Ni ya kuunga na sellotape. Nimeunga unga we, nikabandika bandika, nikajikuta nimefika. Nasoma mtu mzima. Nasoma QT. Yes, elimu ya watu wazima. Nakomaa nayo. Wewe umekaa tu hata kuoa hujaoa, unaula wazee hawakunisomesha, wazee. Jisomeshe sasa. Nenda shule, jiendeleze. Unalaumu tu kwamba hawajakusomesha. Mbona na wewe umefaulu kwenye umaraya, walikusomesha? Unavyobadilisha wanawake kama viatu, walikusomesha wazazi wako. Mbona hiyo ndio umekomaa nayo mwenyewe? Kwa nini ungebadilisha juhudi ya maraya ubadilishe iwe juhudi ya kutafuta masomo? Ungeenda mbali. Ndio maana mpaka leo mtu mzima huna mpango wa kuoa, ni kuharibu tu watoto wa watu. Oa, ngoja nijipange. Utajipanga saa ngapi? Una wanawake 6 mpaka leo. Umewapanga foleni, hawajuani. Kila mmoja anasema huyu nafikiri atanioa, atanioa. Kumbe jambazi,